Watatu hao ni Adan Keynan Walie, Mohamed Ibrahim Elmi na Abba Sheikh Mohamed. Viongozi hao ambao walikuwa ni pamoja na ma MCA 15 kutoka kaunti ya Wajir wakiongozwa na Spika Bishar Omar wamesema uamuzi wao wa kujiunga na Jubilee ni kufuatia ajenda yake ya maendeleo. Adan Keynan, mbunge wa Eldas, amesema kuwa waliamua kuchukua hatua yao hiyo peupe.
Sisi tulienda kule, tulienda mchana saa 4 usiku, mchana saa asubuhi saa 4. Leo hii tunakwambia tutakuja saa 4 mchana na tutasema tutakuja kuunga mkono. Kwa sababu wanaume lazima wafanye kile wanafanya wazi. Najua sana hii nyumba ya chama chako na kwako ya siasa tulijenga pamoja kabisa.
Rais Uhuru Kenyatta akizungumza wakati wa mkutano huo katika ikulu ya Nairobi amesema kwamba kwa muda mrefu amekuwa akitaka sana kufanya kazi na wenyeji wa Wajir ili amani na umoja zipate kukita mizizi eneo hilo. Aidha, rais amesisitiza kuwa umoja ni kigezo muhimu zaidi katika kuendeleza taifa.
Kitu muhimu kwa maendeleo ni umoja, kwa sababu pahali ambapo hakuna umoja, pahali ambapo hakuna amani, yale yote ambayo tunaongea hapa ni ya bure, kwa sababu you cannot have development, you cannot have progress if you do not have peace, stability which comes from unity.
Na sio hayo tu, kwani Rais Uhuru aliwahakikishia viongozi hao kuwa serikali yake inaangazia kwa undani suala la maendeleo katika eneo la Wajir.
Kama ni ile project ya sewage ya Wajir Town, it is on course. Kuna barabara zingine pia ambazo zimetajwa. Kuna moja kutoka Modogashe ambaye sasa mnajua tumeanzisha kutoka upande ya Garissa. Mbele ya mimi nipumzike, niwache kazi, nitatembea kutoka Garissa na nifike Mandera nikitembea kwa barabara ya lami. Hiyo nataka niwahakikishie hivyo.
Naibu wa Rais William Ruto aliyekuwepo aidha alisema kuwa viongozi hao wa Wajir wamechukua hatua mwafaka zaidi kujiunga na Jubilee.
Hawa viongozi mimi nataka kuthibitisha ya kwamba wakisema ndio wanamaanisha ndio, na wakisema la wanamaanisha la. Na panapo nia hapakosi njia, kwa sababu sisi wote tuko na nia moja ya kwamba tujenge serikali ya Jubilee ya 2017 pamoja na watu wa Wajir. Yale wamefanya ni filosofia ya Jubilee, kwa sababu wewe kama kiongozi wa chama ya Jubilee umeweka ama kujenga daraja ya urafiki na undugu kati ya jamii zote za Kenya.
Ũngĩrora bara citũ nĩ ũkũigua andũ a Kĩrĩnyaga mauga.
Kwingineko, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alitofautiana vikali na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Joseph Ndathi kuhusiana na kukosekana kwa maendeleo katika eneo hilo. Wawili hao waliozungumza kwa lugha ya mama walitofautiana hadharani wakati wa hafla moja iliyokuwa imeandaliwa na dhehebu la Akorino katika uwanja wa michezo wa Wanguru, kaunti ndogo ya Mwea. Tatizo lilianza wakati Waiguru alidai kuwa serikali ya kaunti hiyo haijafanya maendeleo yoyote. Alidai kuwa eneo hilo halina huduma muhimu za afya, maji na barabara, ilhali fedha hutengwa kwa minajili ya kutoa huduma hizo. Hata hivyo, Gavana Ndathi alipuuzilia mbali matamshi hayo akisema kuwa kuna miradi ya maendeleo inayoonekana wazi katika kaunti ndogo zote 20 zilizoko eneo hilo. Gavana huyo alisema kuwa matamshi hayo ya Waiguru aliyatoa tu bila kuwa na ushahidi wowote, huku akimtaka Waiguru kufanya ziara katika kaunti hiyo ili kujionea miradi iliyoanzishwa. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wawili hao kutumia jukwaa moja tangia Waiguru kutangaza nia yake ya kuwania wadhifa wa ugavana katika uchaguzi mkuu ujao kwa tiketi ya chama cha Jubilee.